Leo tunasafu Mungu na midomo michafu. Leo tunasafu Mungu kwa vitu ambavyo vitatoka ndani yetu. Ile kitu inaweza fanya uzuilie kiroho, namba 1 ni dhambi. Namba 2 ni vitu ya kubeba beba watu. Niliwaambia hapa asubuhi nikaonesha, ukitoboa toboa mwili wako ya kiroho, chupa yako ya kiroho, unajimaliza. Sasa umejitoboa, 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 unabeba maji inatoboka, neema inatoboka, inamwagika hapo. Lazima ufike mahali ukatae vitu fulani. Nataka nikwambie hivi. Unaweza vuta banki na uhubiri hapa. Maandiko inasema kipawa hakina majuto. Ni kitabu gani inasema hivi? Ni Romans 10:29 ama 11:29. Niangalilie hapo haraka. Inasema kwamba na karama za Mungu hazina majuto. Mungu akikuita nabii, wewe ni nabii. Mungu akikuita mchungaji, wewe ni mchungaji. Akikupea kipawa, wewe ni kipawa. Lakini unaweza kuwa nabii mzee. Kama hujasikia hiyo. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako unaweza kuwa nabii mzee. Nabii mzee kilikuwa kimeanguka, kimebackside, kimekaa tu. Lakini Roho wa Bwana alikuwa anashuka kinatabiri wakati mwingine. Nani ameipata? 10:29, 10:29 ama 11:29? Ni ngapi hiyo? Ni kitabu gani hiyo? Romans ngapi? 11:29. Warumi 11:29 inasema nini? Sikia, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Sasa Mungu akikuita nabii, wewe ni nabii, hajuti. Hata kama ulianguka hajuti. Hata mwito wake haina. Ndio unaona mtu amefanya makosa, amefanya dhambi, akishika microphone ataimba. Akishika microphone atahubiri. Akifika hapo ataombea watu wokovu, akimaliza wokovu anaenda kuvuta bangi. Ndio huyo anaenda kwa bangi yake. Kwanza sasa huyo avute bangi afu akuje hapa. Ambia mwenzako utajua haujui. Ndio unaona sasa tunafanya makosa na tunahubiri. Tunafanya makosa na sijui tunafanya nini. Pastor huyu aliuliza watu wengine juzi, alikuwa ananiambia, hii maneno nilikuwa nasikia mnaongelewa mno, ni ukweli ama walikuwa wanawazingizia? Akamwambia wewe hutujui, sisi tumekuwa wabaya manyang'au. Lakini wakishika microphone wafanyage namna hii, wafanyage namna hii, namna hii, unashtuka. Ambia mwenzako kipawa kinafanya kazi. Sasa hata saizi unasikia hata mwalimu akiretire anaitwa bado nani? Mwalimu. Sababu gani? Ualimu iko ndani yake. Akipewa chokaa atafanya nini? Atafundisha. Nini tena? Lakini sasa kiroho, ambia mwenzako kiroho unakatwa. Kiroho unakatwa. Hawezi enda kiroho. Sasa ilibidi Uzia aende. Na ndio hiki tunawaambia nyinyi wenye mnapenda Mungu na mwenye mnataka, wachaneni na vita zenye sio zenyu. Wachaneni na vita za wachungaji. Wachaneni na vita za wachungaji, wachana na vita za watu wako kwa madhabahu. Hao na Mungu wao wanajuana vile watafanyana. Haujasikia hiyo? Hii vita ya wachungaji wacha kujiingiza. Ati sijui alifanya, alishikwa, sijui kwa baa amekaa juu, sijui amefanya. Wachana nao. Huko kwetu nawaambia ukweli, wako mpaka kwa baa wanakunywa pombe. Na mimi sina shughuli na wao. Sina shughuli na wao, hiyo sio kazi yangu. Unajua sasa kwetu uzuri ya church yetu, ambia wenzako uzuri ya church ya Mount Zion. Wanakujaga mpaka wale wasichana wanafanya kwa bar. In fact hata mwingine alinipea shilingi 5,000 na anafanya kwa bar. Kama ni utakataa utachukua. Siku utaanza kuhubiri kwa redio ndio utachukua, utajua udhamana hiyo pesa. Nikachukua tena, nilikuwa na shida. Ambia nimekuja pastor uniombe, niko na shida sijui gani. Juzi Muislamu amekuja kwetu, wanakujaga mpaka Waislamu. Akakuja akamwambia pastor, mtoto wangu sijui ako na shida gani, sijui nini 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 nini. Sasa ninaona tena anajua roho ya delay. Ambia mwenzako Muislamu anajua roho ya delay. Ninafanya appointment na daktari, wanapita pita tu, wanaendaenda hivi, wanaendaenda hivi. Sasa nimeona hii kitu sio mzuri. Na ni Muislamu. Akaniletea kwa church, nikaekelea mkono, papa. Kaka funguka hapo. Alafu cha kushangaza ananipea dhabihu. Muislamu ananipea dhabihu. Na wewe uko hapo umeshindwa na Muislamu wewe. Wewe. Tena sio dhabihu kidogo, bahasha iko na shilingi 3,000 ndani. Dhabihu ya mtoto wake. Hata ukikataa tu Waislamu watakuja, makahaba watakuja tu. Sasa ndio niliuliza mmoja nikamwambia, wewe nataka uniambie ukweli na usinifiche. Mimi nasikia hapa rumors kwetu. Wenzangu wanakunywa pombe, sijui wanafanyaga nini, wanafanyaga nini. Alicheka. Kaniambia Solomon, tunawajua. Ni ukweli wanazigonga.
Anaingia mahali taa inawaka nyeusi. Sasa kikaa huko tu tumacho ndio tunafanyaga hivi. Na sababu hata ukilala chupa haiwezi pita misi. Umewahi kula kwa giza? Uliona unaweka chakula kwa mdomo ikapita miss na ni kwa giza hakuna hata swap. Si najua kwenye inaenda tu. Acha kujifanya na unajua hii maneno. Sema fire. Lazima by force by fire. Kuna mahali Mungu anataka ufike kiroho. Sasa ninatangaza moto kwa anga yako ya kiroho. Panuka kiroho. Enda kiroho mbali. Tumiwa na Bwana. Fufua watu, komboa watu. Natangaza neema, mipaka yako ya kiroho ipanuke. Ipanuke. Ndio tuliomba hapa, moyo wako upanuke. Wacha kusema hapa kasichana kadogo kamekupiga, sijui umetukana nani, sijui umeongeleshwa vibaya. Kwani nani aongeleshwa vibaya? Uliza mwenzako, nani watukanwi? Sasa unajikwaza hapo, huwezi kuja kanisa, yule mama anipendi, huwa anisalamii, si amekusaidia, huwezi na wanawa mkono. Sasa wewe unaniambia nini wewe? Mimi mkikataa kunisalimia nitashukuru, hata sitanunua sabuni tena ya kunosha mkono. Sababu hii mikono mnashikashika uchafu huko tu. Pesa imepita hapa, umeshika sijui mboga, sijui vitu gani. Mimi nitakuwa kwanza, utakuwa umenifanya, umeniokoa kiuchumi. Tena utanisaidia, ukininyamazia utanisaidia, sitatubu sana. Sasa unaambia nyinyi watu wote leo msiniongeleshe, mimi naenda kutubu nini? Si nikwambia Mungu shuka. Ambia mwenzako acha utoto. Bwana asifiwe sana. Number 3, lazima upigane na kitu vinaitwa evil counselors. Kama unataka kwenda mbali kiroho, ambia mwenzako kiroho. Kataa washauri wabaya kwa maisha yako. Fungua Ezekiel 11. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakisimama kwa milango yako watakuzuilia, hakuna mahali utaenda. Kuna watu wanaweza kukuchomea. Kuna watu wanaweza kukuzuilia. Ezekiel 11. Wanaweza kukuzuilia. Na hawa watu ni wabaya. Wanaweza simama kwa malango ya kanisa. Wanaweza simama kwa malango ya ofisi. Waongee maneno yenye hujawahi sikia. Ezekiel 11. Fungua haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu sio wa kuchezewa. Mimi nimeona wakitaka kunitoa Moi's Bridge. Maandiko inasema nini katika Ezekiel? Tena roho ikaniinua, ikanileta hata lango. Ambia mwenzako lango la upande wa mashariki ya nyumba ya Bwana. In fact alikuwa anaongea kwa nyumba ya Mungu specific. Ezekiel 11 verse 1 mpaka 3. Lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia palango. Walikuwako watu 25. Ambia mwenzako 25 people wamesimama kwa malango ya kanisa. Na katikati yao nikamwona wa kwanza alikuwa anaitwa Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya. Nao ni wakuu wa watu. Hao ndio walikuwa sasa viongozi ya hiyo group ya watu 25. Na akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, evil counselors. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Ati mji ni sufuria na sisi ni nyama. Sasa langa inakuwa ni sufuria, wewe ndio wanakukula. Ebu weka ya Kiingereza, King James Version. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio vitu walikuwa wanafanya. Wamesimama kwa milango, wanapeana ushauri mbaya. Sasa hao ndio wanaweza kukuchomea, wanakuzuilia usipate kibali hapo, usipate kazi hapo. Wanaweza kukuzuilia kuingia kwa kanisa, wanaweza kukuzuilia hata kujenga kanisa. Wanasema namna gani? Which say it is not near, let us build. Rudi 1, anzia hapo 1. Bwana asifiwe sana. Ezekiel 1, anzia hapo 1 kwa Kiingereza. Hiyo ni King James Version. Moreover, the Spirit lifted me up and brought me unto the east gate of the Lord's house, which look as eastward. And behold, at the door of the gate, 25 20 men, among whom I saw Jaazaniah, the son of Azzur, Pelatiah, the son of Benaiah, princes of the people. Princes ni wakubwa wao. Twende. Then said he unto me, Son of man, these are the men that devise mischief and give wicked counsel to in the city. Washauri wabaya kwa mji. Wakiingia kwa kanisa ndio hawa washauri wabaya. Rudisha kwa Kiswahili sasa, washauri wabaya. Sasa ni nini kilitendeka? 24. Utajisomea yote, sitaki kwenda mahali pale. 24. Bwana asifiwe sana. 24, twende haraka kidogo. 24. Basi toa unabii juu yao, mwanadamu, toa unabii. Akasema namna gani? Roho wa Bwana ikaniangukia naye akaniambia, nena Bwana asema hivi, amesema maneno hayo, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiao katika mioyo yenu. Twende mpaka 6. Mumewaongoza watu wenyu waliouawa ndani ya mji wenu, nanyi mumezijaza njia kuu zake waliouawa. Okay, aliambia atoe unabii. Wacha niwachie hapo. Sasa hawa wicked counselors wakikuja, washauri wabaya, wanaweza toa roho ya baba yenu Reverend Kiama kwa mioyo yenu.
Wanaongea kinyume, wanapeana ushauri ya kupoteza. Nilikutana na hawa watu reverend wakizungumza kuhusu kanisa, watu kwa nyumba ya Mungu wakipeana ushauri uongo kuhusu kanisa, mambo yenye hata mengine siyajui. Wakaanza kuzunguka, unajua hiyo kanisa hata ukitoa sadaka, ukitoa dhabihu hawezi inuka. Sasa last Sunday nimemwagia gari ya mshirika mafuta kwa kanisa. Hiyo wakati mwingine amenunua shamba. Kuna wengine watoto wao sijui wamefanya nini. Wengine wameandikwa permanent, wanaongea kinyume. Mwingine aliambia mwingine, ukienda huko Solomon yako na pete akifanya hivi inamulika kanisa yote. Inaletaka picha hivi kama hii ya TV hivi inaleta hivi. Huko, alafu akifanya hivi watu wanaanguka wote chini. Pu, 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 pu. Kwanza anaendaga Mombasa. Hiyo Mombasa mpaka Mungu utanipea shamba huko na nyumba huko. Ndio tuendage tukimalizia hapa tunaenda kupumzika huko. Wanaenda huko sijui namna gani. Huko ukienda kuisha wewe kuisha hata kutoa sadaka. Sijui ni sadaka gani. Sasa mama mmoja akakuja na watu wanamwambia shida yako na suluhisho yako iko na Solomon. Huyo tu ndiye atakusaidia. Sasa alipokuja kwa church hiyo siku hata Mungu alinisaidia, sijui nilisahau pete nyumbani ya ndoa yangu ya kuoa. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio huyo akakuja kwa kanisa, nikafikia ni wale watu wa dini. Unajua watu wa dini wametushinda sisi. Sisi tunaingia kwa kanisa ni kama tunaingia kwa kambi sijui ya chief ya majeshi ama ya nani. Na mtu amekuja tu kwa kanisa mbio mbio tu, hata una haraka unatafuna bigiji. Watu wa dini, ambia mwenzako watu wa dini wanakujaga tu pole pole namna hii. Pole pole. Alafu akifika kwa madhabahu anainama hivi na anaenda anaketi chini. Unajifanya sasa hukutokea huko. Nikaona ameingia akaniangalia. Alafu nilikuwa nimekaa kwa meza, nimeweka mikono kwa meza hivi. Nikaona anaangalia vidole, sijui ni hiyo pete alikuwa anaitafuta kama imemumulika, imeshika network. Alafu nikamuuliza shida ni nini? Kaniambia mimi Bwana ameniacha. Nyumba yangu sijalipa rent. Sina chakula, sina nini, sina nini, sina nini. Nini mlifanya na Bwana? Akaniambia tu alitoka akaenda tu. Sasa watoto hapo jana hatujakula, landlord ananitishia atanifungia nyumba, akaanza shida zake zote. Alafu Mungu anajua kujitetea. Ambia mwenzako Mungu anajua kujitetea. Tukiwa tunaongea naye hapo, mhubiri mmoja akazungumziwa na Mungu anifanyie shopping. Sasa akaja tukiwa na yeye na shopping. Ameleta kabaga, amebeba vitu ndani. Ananiambia wewe Solomon, hii vitu nimekubariki. Bwana asifiwe sana. Sasa sikuangalia, nikasikia sauti inaniambia Solomon, na hiyo vitu upatie huyu mama aende nazo nyumbani. Ni ile tu nilipeleka mkono chini nikajifanya nasugua mguu, lakini nafinya finya bag iko na vitu gani. Ambia mwenzako shida ni mbaya. Ambia mwenzako shida ni mbaya. Na leo ninatoa roho ya shida kwako. Sema fire. Sema roho ya shida toka kwa anga yangu. Sema roho ya umaskini catch fire, toka kwa jina la Yesu. Nikafinya finya tu na nikajifanya hakuna kitu inaendelea. Bwana asifiwe sana. Sasa nikamaliza, nikamwombea, nikampea hiyo chakula yote, nikampatia pesa kidogo, nikapigia mke wangu simu, nikamwambia na kuna mama fulani umsaidie ABCD. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mama akaenda, milango ikafunguka, vitu zake zikafunguka, na akajoin kanisa yetu. Unajua anakuharibia hivyo na mtu anakuwa mshirika. Ndiye akaenda akamwambia ameniombea tu, hata hiyo pete mnaongea hakuna, wachaneni. Sasa baada ya muda mfupi, haikuenda miaka miwili, akanunua shamba nusu eka, the same same mama, na akajenga nyumba God, na akaandikwa kazi. Naenda ananiwekea credit kwa simu yangu kila siku. Hata leo ameniwekea credit kwa simu yangu kila siku credit. Yeah. Kapea hiyo mzigo ya kuniwekeaga hiyo. Uza mwenzako, mara ya mwisho uliwekea pastor wako credit kwa simu lini? Ama unataka utishwe tushe na uchawi ndio uletage? Sasa wanasimama, wanachafua, wanapeana ushauri mbaya kwa mji. Hao watu ni wabaya, wanaweza kukuzuilia usipate kazi. Sema by force by fire. Tunawatoa kwa malango ya kanisa. Na kwa kanisa walikuwa kwa wakati wa Absalom. Absalom alisimama kwa malango ya baba yake. Akaanza kuambia ingekuwa mimi ndio mfalme. Ingekuwa mimi ndio mfalme. Akazuilia watu mpaka anatoa moyo ya baba yao kwa maneno ya uongo. Wakisimama kwa hii gate ya kanisa hii, kuna watu hamtafikia huyu pastor. Wataongea vitu zenye hakuna. Mimi nimegonganishwa na watu kwa kanisa, nimegonganishwa na washirika wabaya, wametoa ushauri mbaya. Una invest mtu kama kuna mwingine nilimpatia asimamie leadership, anashauri watoto wangu wa kiroho vibaya. Kazi ya apostle ni kukaa tu kwa ofisi huko, ni kunyamaza huko, si ndio tunaenda kwa mabarabara, sijui vitu gani. Sasa mimi ningekuwa pastor, ndio Mungu hajakuruhusu ukuwe pastor sababu hiyo tabia yako mbaya. Ambia mwenzako tunaendelea. Sasa Mungu hajaruhusu. Sasa wakisimama wanaweza poteza mji ya Langas.
Wanaweza fanya nini? Wametoa watu kwa mapenzi ya Mungu. Alisema ya kwamba mji imekuwa sufuria na sisi tumekuwa nyama. Sasa wameua watu. Wameua watu spiritually, wametoa watu kwa madhabahu yao, kwa position zao, kwa location yao, kwa maneno ya uongo. Ni mahali imefika saizi, Reverend. Iko watu wengine wasizuilie watu kukuona kwa kanisa. Tasimama wamekuja kuona Reverend. Wachana wao. Wanazuilia watu wenye wako na baraka kwa nyumba ya Mungu. Na siku nilikuwa nimekaa kwa ofisi huko, mama moja anataka kuniona, naona anagongwa, anasukumwa, tena anapewa mateke, unaenda nini, toka hapa. Wanasukuma, wanasukuma. Nikamwambia mke wangu, huyu mama ako na baraka yetu. Nikafungua ofisi haraka, nikachungulia, nikasema haya, mumuite haraka kuja. Akaingia akamwambia, pastor, nashukuru Mungu. Nimekuletea hapa. Sadaka inge. Tena pesa. Si wakataza ya kuniona. Naambia wacha wakuje. Wanakuja wanaingia wananifinyia kwa sababu wanajua hizi. Lakini washauri akatoa. Sasa hiyo mdomo unatumia kuongea vibaya vibaya, si uitumie kutengeneza nyumba ya Mungu. Si uitumie kuleta watu kwa nyumba ya Mungu. Bishop Harrison alitoa ushuhuda ingine ya kibishop huyu. Sijui tulikuwa tumeenda wapi, sijui alienda wapi kwa mkutano gani. Akasema watu walitumia midomo yao kuongea kumuhusu. Wakasema huyo mtumishi akikuja akikushika tu kichwa hivi shida yako imeisha. Akikushika tu kichwa hivi shida yako imeisha. Akikuombea shida yako imeisha. Sasa akaenda huko kwa hiyo town. Alipofika huko kwanza kuhubiri, watu wakakuja wakapanga line wote mbele na kila mtu ameweka kichwa mbele. Anafanya kichwa hivi. Hivi kila mtu kichwa hivi hivi hivi. Hivi tu. Sasa ndiye akaita mtu mwingine akamwambia, watu wafanya nini, kila mtu ameweka hivi kichwa mbele hivi mpaka wa mama. Akaambia vile tuliongea. Tuliwaambia tu ukiwaguza kichwa shida imeisha. Akaconnect haraka basi. Sasa kazi yake ilikuwa rahisi tu, ni kutembea kuguza kichwa tu, kuguza kichwa na miujiza inatendeka tu. Ambia mwenzako unaweza tengeneza anga ya ibada. Sasa wewe ndio unaharibu anga ya ibada na maneno hiyo. Lakini wameenda kanisa ya Somali. Mkae huko Somali, msirudi Kenya. Bwana asifiwe sana. Washauri wabaya. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho, family powers. Ambia mwenzako family powers. Ukisoma First Chronicles, ambia mwenzako First Chronicles 4, fungua mahali pale. Naongea mambo ya Jabezi. First Chronicles. Bwana asifiwe sana. Maandiko nini pale verse 9? Jabezi, Bwana asifiwe. Sasa Jabezi alizaliwa kwa shida, kwa mateso. Na hii roho ya madhabahu ya kwao haikumruhusu aende mahali alitakiwa afike, haikumruhusu. Madhabahu ya kwao haikumruhusu. Haikuruhusu Jabezi. Sasa ni nini alifanya? Maandiko inasema akamlilia Mungu. Akaambia Mungu, nibadilishie jina. Mimi nimeitwa Jabezi kwa sababu ni uchungu. Bwana asifiwe sana. First Chronicles 4:9-10. Bwana asifiwe sana. Nimeitwa Jabezi, nizaliwa kwa mateso. Akalilia Bwana akasema, laiti ungenibariki na upanue mipaka zangu na unipiganie Bwana na mkono wako uwe juu yangu na unizuilie nisifanye dhambi, ile dhambi ya kwao unizuilie. Bwana asifiwe sana. Akaomba hiyo maombi hivyo. Sasa akajipigania mwenyewe. Madhabahu ya kwenyu inaweza kukulimit. Madhabahu ya kwenyu inaweza kukuzuilia. Madhabahu ya kwenyu, foundations za kwenyu, family powers za kwenyu zinaweza fanya usifike level nyingine. Sasa hizi ni vitu za kupigana. Unaambia Mungu nimekataa. Maana inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye alikamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni, kwa huzuni nilimzaa kwa huzuni. Akasema namna gani? Na huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami nao ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Akamwambia Mungu, mimi nimetoka kwa familia ya umaskini, kwa familia yenye watu watajirikagi, kwa mafamilia yenye watu hawaolewi, kwa familia ambao watu hakujazwa roho, kwa familia watu hakupanda ndege. Nimetoka kwa familia yenye sio mzuri. Aliomba hiyo vitu. Sasa akapigana. Mungu akamfanya kuwa mtu wa heshima. Unataka kuwa na roho ya heshima, pigana. Wachana na vitu zingine. Babangu alikufa akisemaga ataenda Canada, hakuenda. Alikufa akisemaga atapanda ndege, hakupanda ndege. Sasa miaka imepita mingi, Mungu ananisaidia. At least hata kama sijatoka nje ya Kenya, nimepanda kandege kamenifikisha Nairobi mara mbili mara tatu. Sasa hata hii mwaka nilikuwa ninaomba Mungu anisaidie nipandishe watoto wangu mapema ndege, tuende nao mpaka Malindi. Mimi najua nikwambia Malindi unafikiri nimesema mahindi. Nimesema Malindi Mombasa huko. Mimi sisemi mahindi, wewe wachana hiyo. Niwavunjie mashetani. Ambia mwenzako tuwavunjie mashetani mengine saizi.
Unajua Apostle Kiama, iko roho inatutesa hapa. Mhubiri anasema kula na kunywa ni kipawa na utajiburudisha kwa kazi ya mikono yako. Sasa hii kazi tunafanya yenye haikulipi, nimekutoa ndani by force by fire. Nifungulie hiyo Mhubiri 3:13. Hii kazi unafanya yenye hujiburudishi, by force by fire ninakutoa ndani. Kama hujasikia hiyo. Sasa saizi nimeona kwa TV watu wote wako huko Easter wanaogelea na wewe umekaa hapa. Hata siuende Sosiani River ujaribu kidogo ufanye fanye hivi. Ujifanye hata na ujipige kasimu upost. Kwani hawa watu, ambia mwenzako, kwani hawa watu ni tofauti nini na wewe? Bwana asifiwe sana. Sikia, tena ni karama ya Mungu. Kila mtu apate kula na kunywa. Sasa usiniambie huwezi kula nyama tunafuraga sijui uso mdomo, sijui miguu wewe. Wale mmetoka Mwesbi, mlisikia ile ushuhuda ule msichana? Kuna msichana kwetu Mwesbi tangu azaliwe hajawahi kula nyama, hajawahi kunywa maziwa. Amekutoka Mumias, alikuja kwetu juzi kwa chachi. Nikamwambia wewe mwenye alikuroga akufe saa hizi. Nyama. Unajua utamu ya nyama? Kwanza achana na mbuzi za hapo. Wewe enda kula mbuzi za huko juu uone. Nyama. Bwana asifiwe sana. Hajakunywa maziwa. Nikamwambia nimekataa, nikamwekelea mkono by force by fire, pap, kwenda kula nyama. Sasa juzi amekuja sema, pastor, nimekula nyama, nimekunywa maziwa. Nikamwambia kula kabisa. Alafu mwili imekonda kamekaa hivi. Na nikasichana kanafanya kazi tu mzuri. Wewe rudisha hiyo kitabu hapo. Sasa inasema kula na kunywa ni karama. Na kunywa, anasema kula ni tena ni karama ya Mungu. Kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Sasa kama kazi haikulipi, ninakuombea uanze kujilipa. Anza kusave pesa. Nimepata hii unajilipa. Nimepata hii unajilipa. Nimepata hii unajilipa. Mwisho wa mwaka tukutane Mombasa na tuogelee wote na ujifanya unijui. Karama. Sasa unaambia usikunywe maziwa tuko na brusera. Ambia mwenzako hiyo ng'ombe brusera ikufe by force by fire. Sijui ati ugonjwa ya sukari, ugonjwa ya maziwa, kitu gani? Sema fire. Kula mpaka mbinguni tutakula kama watu wanakulaga huko. Babangu aligonjeka hapa, wakamwambia usikule hii, sijui ni ya diabetes, sijui nini, uko sijui na ugonjwa wa sukari. Aliambia daktari wacha mchezo. Baba yangu aliambia daktari wacha mchezo. Nyuki zinakaa ndani ya asali na hazikuwagi na ugonjwa wa sukari. Mimi nitakula sukari. Na ugonjwa hiyo ya sukari haikuwahi mpata kwa maisha yake yote. Alikataa. Sasa kama utaelewa ya kwamba kula na kunywa ni karama, nini inakusumbua? Kazi ya mikono yako ujiburudishe, si upande ndege uende. Si uende hata leo ukasirike ulale kwa hoteli. Sasa umelala kwako kanyumba kamekuzoea. Hata ukiingia hapo tu kanakunukia wewe tu, hata harufu yako imejaa hapo. So change weather, uende ukomboe ka hoteli pale juu. Nimeenda hivi na mama nikamwambia next tutalala kwa hoteli nyingine kako kwa highway huko. Bwana asifiwe sana. Alafu fungue hot shower ikuchome kichwa mzuri, usugue ufanye fanye, uwashe taa, uzimezime taa. Nini wewe? Iko kijana nilimpeleka prayer center ingine. Hiyo prayer center iko na hot shower, iko sijui na nini, kitanda mzuri, unalala mahali, unakaa hapo, unakaa ni self container, ni prayer center. Hakuomba. Nakwambia hakuomba. Mimi naenda namwangalia, napata ameweka miguu hivi, amelala hivi, anaangalia taa hivi. Sasa kazi alikuwa anafanya ni kuoga na maji moto tu. Anaingia, anafungua, anajimwagia maji moto, anarudi tena analala. Hiyo ndio kazi alifanya siku 3 ya kuoga na kujipaka mafuta na kujiangalia kwa kioo ndani hivi. Nikasema niko na kaufunuo. Sasa mwisho nikampeleka kwa prayer center kengine kenye unalala chini kwa sakafu. Akaniambia hapa mimi sikai hapa, nataka ile ingine. Nikamwambia sasa tafuta pesa uende huko. Unajiburudisha kwa kazi ya mikono yako. Sasa Jabezi akajua roho ya heshima, hii mateso, huzuni nitapigana. Nami natangaza kama nabii kwa hii madhabahu, by force by fire, madhabahu ya kwenye itakuachilia. Natangaza by force by fire, utakuwa mtu wa heshima. Tunavunja madhabahu ya polygamy, tunavunja madhabahu ya divorce, tunavunja madhabahu ya umasikini, tunavunja madhabahu ya kukataliwa, tunavunja madhabahu ambayo imezuilia watoto wetu wasisome, tunavunja madhabahu ya aibu, tunavunja madhabahu ya madeni by force by fire. Na nafungua hiyo magari, nafungua mashamba, nafungua manyumba, nafungua hiyo visa, natangaza upande ndege, natangaza mipaka yako ipanuke. Hey, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Fika mahali watu wenyu wakufika, na ukitajirika usilete kisirani kwenyu. Sasa hata wengine hapa Mungu amekupea tu vitu tudogo na huwezi saidia watoto kwenyu.
Nilikutana na mwingine anafunga familia yao, ati akuwe tajiri peke yake kwa familia yao. Mimi naomba ndugu zangu, dada zangu, watoto ambao wamezaliwa kwetu, hata wenye wameoa kwetu na wameolewa kwetu, naomba wafanikiwe, wawe mabilionea, matrilionea, alafu wawe na magari kubwa kubwa nzuri nzuri. Alafu siku tunaenda kutembelea mama yangu, gari zinafuatana kama 50 huko nyuma hivi, mpaka senda mzima wanaangalia ni watoto wa nani wameenda kuona mama yao. Ndio mwanzishe makampuni. Mwanzishe makampuni. Iko mtu ako na mabasi kwa hii barabara hii. Hii ya kwetu hapa, hii ya kwenda hivi. Mabasi mingi zaidi ya 100. Lakini siongei sababu ya nini. Lakini nakutananga na mandugu zao wanauza makaa. Niwe na basi 100 ndugu yangu auze makaa kwa soko. Sisemi kuuza makaa ni mbaya. Mwingine nilikutana naye ananyoa nywele ni kinyozi. Anafanya hivi, hata alininyoa. Kasema hii ni pepo nyeusi. Hawezi chukua hata basi kamoja upema ndugu zako ajijenge nayo. Hawezi somesha. Juzi nikaa na watoto wa dadangu wawili. Kaka hapo nawekelea mkono kila siku naambia university, university, msome mwende mahali wajomba wako fika, mashangazi wako fika. Nawapatia pocket money, na nikalipia kamoja school fees kiasi, nikafanya, wote wakapita wanaenda university. Nikafurahi. Wewe wakipita unaenda kuwaroga. Sema madhabahu ya kwetu inaenda. Maroho mabaya inaenda. Sasa hiyo kitu imezuilia wengi. Hii kitu iliangusha mpaka Daudi. Anainuka juu kwao, ilikuwa madhabahu ya usherati na uzinzi. Inamuonesha chukua bibi ya wenyewe. Anaangushwa hapo flat. Hapo naambia Mungu, unajua hii kitu ilikuwa ya kwetu. Ni ukweli ni ya kwenyu. Ndio niwaambia roho ya kwenyu ni mbaya. Kuna mtu ninajua alishika pesa mingi hivi, sijui milioni 1 cash. Leo Mungu apatie mtu hapa milioni, ama mimi nipewe saizi milioni 1 saizi hapa. Ambia mwenzako maspika za crusade. Pulpit. Ambia mwenzako crusade. Mavitu za pulpit, ambia makamera mzuri. Yeye alipewa hivi. Akaniambia akaenda Gilgil. Gilgil sijui kwa nini huko. Akaingia kwa bar. Alafu akakongoa. Akakongoa. Alafu akapigia baba yake simu. Baba uko wapi kuja? Baba yake akakuja. Tena baba yake pia ni mlevi. Sasa imagine baba na mtoto wamekaa kwa meza wanabishana kukunywa. After 1 week alirudi hana milioni 1. Alafu anakuja kwanza ananiambia, pastor, unajua nilikuwa na milioni 1. Mpaka nikasema sasa Psalms 30. Inataka dini. Inataka atakaa kwa uwepo wa Mungu. Mtu atakaa mbele za Mungu akiambia Mungu, nisamehe madhabahu ya kwetu. Ninatubu kwa sababu ya hii mji. Ninatubu kwa sababu ya hii maroho. Inataka watu wasamehe. Inataka watu waachilie. Inataka watu wajue pia kuna levels. Utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia. Wachana hao waganga waganga, mtu anakufundisha ukweli. Inataka watu wajifundishe kuinua dhabihu. Unainua dhabihu, unaambia Mungu hii nitakusimamishia hii kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Psalms 130 verse 1 mpaka 4 inasema, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Inataka mtu ataomba. Vilindini ni huku chini. Yaani unatoa maombi kutoka kwa moyo wako. Unaambia Mungu, nimekuja unisaidie. Twende. E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Tuendelee mpaka 4. Mpaka 4. Umeenda, enda mpaka 4, umeruka, enda tu. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na isikilize sauti ya dua zangu. Mpaka naambia Mungu nisikie tu. Yaani ni maombi, deep prayers. Mtu ambaye ako serious. Verse 3 anasema nini? Anasema Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama? Angalia aliye karibu naye mwambie, Mungu akihesabu makosa na dhambi na kila kitu ambao umefanya, nani anaweza simama mbele ya Mungu? Uliza mwenzako, unaweza akianza kutuhesabulia. Alafu anasema nini? Anaanza, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopewe. Umejua Mungu anasamea aogopewe. Yaani anasamea huyu mtu alikuwa jambazi, alikuwa nini, alifanya dhambi, anasamea aogopewe. Sasa shida ile kitu inafanya tufungulie, si tuko na record ya watu.
Ambia mwenzako, record ya makosa ulikosewa umeandika imejaa kitabu gani? Uko mpaka na dhambi ya 1943. Unahesabia, mnajua 1943 ulinitukana, 1920 sijui ulinifanya nini. Sasa ambia mwenzako, hizi vitu zote unabeba upeleke wapi? Samehea, wachilia, tubu. Mimi nimejifundisha watu wengine wanafanya makosa sio kupenda, ni maroho za kwao, ni madhabahu, ni maroho mabaya. Na leo kwa ibada ya leo ninarudi mahali tulianzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakataa kuzuiliwa. Sasa madhabahu za kwetu hazitazuilia, environment ya hapa haitatuzuilia. Hii environment haitatuzuilia. Nasema hutazuiliwa, ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ifanikiwe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, nisamee uovu na makosa yangu yote Baba, katika jina la Yesu. Leo nakataa Bwana, by force by fire, nakataa Jehova kutoka ndani ya moyo wangu, sitazuiliwa Jehova. Siku ya leo Jehova, ninaomba unitakase tena kwa damu ya Yesu Baba, nitakase Jehova kwa damu ya Yesu, nisafishe Jehova kwa damu ya Yesu Jehova. Nisafishe Bwana kwa damu ya Yesu Jehova. Ninaomba Bwana, roho yote ya vizuizi Baba, chochote kimesimama kwa anga yangu nitolee Jehova, chochote kimenizuilia Jehova, oh my Father, niondolee Jehova. Ninakataa Bwana hivyo counselors kwa anga yangu Jehova, washauri wabaya ondoa kwa maisha yangu, ondoa kwa maisha yangu, ondoa kwa kanisa, ondoa kwa familia, kwa biashara zetu, kwa anga yetu my Father, kwa malango ya kanisa, mahali nafanyia kazi, niondolee Jehova. Evil counselors my Father, ondoa my Father, madhabahu za kwetu ondoa Baba. Kwa hivyo Bwana, ninaomba unisamehe Baba. Umesema Bwana, kama utahesabu uovu, nani anaweza simama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili uogopewe my Father. Natubu dhambi tena, nisafishe Bwana, nitakase my Father. Nataka ukatae kuzuiliwa kwa level yote ya maisha yako. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu my Father. Ambia Bwana my Father, ninapotoa sadaka yangu jioni ya leo, ninapotoa dhabihu yangu jioni ya leo, na chochote kwa madhabahu haya Bwana, nakataa kuzuiliwa. Nataka tukatae hiyo roho kwa dakika 15, alafu tumalizie ibada. Nitaombea watu usiku kwa sababu ya masana, kwa sababu ya muda. Riapazuka maganda Riamayanda na mama Zaya my Father, Rika Maganda my Father, Rakabaganda my God, Riamazuka Maganda my Father. Leta tu kwa madhabahu, waambie Bwana, ninapotoa hii sadaka, ninapotoa Jehovah my God, leta tu, waambie Baba, roho ya limitation my Father sio sehemu yangu my Father. Na uanze kuomba, waambie Bwana, nakataa hii madhabahu imetutesa my Father, lazima itatuachilia katika jina la Yesu my God. Rakabaganda Rimazuka rimamamazaya my Father, Riamayando robobozaya Shalabaganda my God, Rakabaganda my Father. Omba kwa jina la Yesu, alafu ushers mtoe hizo viti. Ramazuka rimamamazaya Shalabaganda my God, Riakazuka maganda my Father, Rimayando robobozaya Shalabaganda my God, Rakabaganda Riamazuka rimamamazaya Urinaita my Father my God, Riamayanda ramamamazaya Shalabaganda my Father. Wacha weke tu kwa madhabahu tu kwanza. Riamazuka rimamamazaya. Oh my God, my Father, my God. Omba tu, lilia Bwana. Nataka tumalizie ndio uende ujiandae kwa sababu ya kesha jioni ya leo my God. Riamazuka rimamamazaya Shalabaganda my Father my God, katika jina la Yesu my Father. Omba, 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 omba. Rakabaganda my Father. Nimesema ushers watoe viti, kama sio usher wachana na kiti. Rika maganda, songa huku mbele katika jina la Yesu my Father. In